Gachagua alikuwa kwa Ramogi TV. Uko na hasira na Jaluo hajawahi fungua TV yenye naitwa ya Wajaluo. Ile ni mali ya Wakikuyu. Sasa mtu akienda kwa nyumba yao, mbona unapiga kelele? Tunajua Ramogi TV ni ya Macharia. Macharia ni kabila gani? Bwana Rigathi, tena kesho rudi huko tuone kama Jaluo atakukujia. Rudi huko uongea. Uko na nafasi ya kutafuta kura paka Luo Nyanza, kwa sababu Martha Karua alituletea kura hata kama ilikuwa kidogo, na mulipigia Raila Amolo Odinga. Sasa uko na nafasi ya kuzunguka Kenya hii kuomba kura. Uliuliza wale maswali mpaka wengine wanakuangalia ati mbona mtu anamuuliza ati mbona hukuenda kwa matanga ya Raila. Unaenda aje na utatwangwa? Supaka utulie. Utaenda aje? Utaenda aje na ungetwangwa? Mpaka mama Ida Odinga akuruhusu uende, na ulisema ya kwamba alikwambia utaenda, na mimi najua utaenda na ng'ombe, utabeba paka kila kitu utuwekee huko Siaya County. Asante. Naenda kwa mada ya pili. Ndugu yangu, tulikuwa tunajua Sifuna anatolewa kama SG wa ODM. Sasa tulikuwa tunataka tuwasumbue kidogo, na tumewasumbua mpaka saa hii. Munaenda kwa NDC na muna nguvu, mnatembea namna hii, hamuna nguvu. Tumewapeleka mbio kama juzi tu, ijamaliza hata 2 months. Rally tumepiga sijui ine tu ya Linda Wananchi. Mumekonda kweli kweli, na tujazunguka, na ndio saa hii kesho tuko na rally, kesho tuko na rally na Sunday tuko Mombasa. Unasema wapi mkuje na mawe? Mnauliza ni wapi mkuje na mawe? Hatutasema, hatutasema bwana, tuko ndani ya Linda Wananchi. Sifuna alikuwa amejua kitambo, kwa sababu ile hiyo chama yetu ilikuwa imeshatekwa nyara, angekuwa hapo. Sasa mimi najua Sifuna alijua kitambo, hata sasa tulikuwa na yeye anacheka tu, anacheka tu na anaona news, anaona breaking news ati koti imetupiliwa mbali. Pale koti kila kitu ilishafanyika, na sisi tuko ready, na hata sisi tutaenda kuchagua mwenye atatuongoza kwa hii timu ya Linda Wananchi. Naenda kwa hii mada ya corruption. Ndugu yangu, corruption iwezi isha Kenya, iwezi isha mambo ya corruption. Hata wewe umesimama hapa unapiga TikTok utumiwe pesa, hiyo pesa inatoka wapi? Yenye unataka itumiwe itoke wapi? Kama nywele sosa hii anataka kupiga TikTok ya Gachagua atumiwe pesa, itatoka wapi? Corruption iwezi isha Kenya, iwezi isha, iwezi isha. Corruption sisi ndio tunafanya, hawa jamaa wanaiba pesa ya wananchi. Juzi tu Kimwarer na Arror imekulwa tu mpaka ikaisha. Saa hii kuna kitu ilitoka Eurobond, hakuna Gumbo alinunua nayo magari tukaona. Hii mambo ya hii wiki Adani, sijui Adani, sijui hii mambo ya airport. Wakina Wandayi wamekula tu, wako tu wanatembea na mandege. Na wewe hauna nafasi ya kwenda mwambia Wandayi leta pesa yetu. Unasema ati tumalize corruption. Utamaliza aje na wewe unasangwenya? Utamaliza aje? Corruption iwezi isha Kenya. Na naenda kwa mada ya mwisho. Mtu anasema ya kwamba ati ODM inataka deputy president. Hakuna ndugu yangu, hakuna. Haiko hiyo yenyu ya Oburu, hakuna. Mlishakula pesa, hakuna, hakuna. Hiyo ya Oburu. Ati Ruto aseme ati deputy president achukue Joho ama Wanga Oburu. Mulishakula pesa, hiyo ni uongo. Hiyo ni ya Kindiki. Hii yetu ndio tutajipanga.
Spika, kwa majina naitwa Omondi Olo na tena mwanafunzi wa Carrick Football. Bwana Spika, nataka niongelee hii mada moja kuu ya chama cha Orange Democratic Movement ODM na chama cha UDA. Kitu ya kwanza, sisi kama chama cha ODM, sababu tuna support Daktari William Samoei Ruto si sababu ya kutupatia deputy president peke yake. Sisi kama chama cha ODM, when the formation of the party Orange Democratic Movement ilikuwa for social justice. Chama cha ODM ilijengwa ili fight for economic justice of a people.
Ndio maana chama cha ODM ina work agreement na Daktari William Samoei Ruto. Kile kitu ambacho Dr. William Samoei Ruto anafanya, ndio maana sisi kama chama cha ODM tunamfuata. Hiyo inamaanisha kwamba, Bwana Speaker, we have unconditional love for Dr. William Samoei Ruto. But that notwithstanding, Bwana Speaker, tukienda negotiation, kuna vitu mingi sana lazima tuulize tukienda hiyo negotiation. But if the deputy president position doesn't come home, hakuna mahali chama cha ODM itatoka kwa Daktari William Samoei Ruto iende pande ingine. Sababu kitu ya kwanza ni maendeleo kwa wananchi. Na ukiangalia kitu Daktari William Samoei Ruto anafanya, anapeleka maendeleo kwa wale watu pia ambao ni wananchi wa Kenya na wanalipa ushuru. Bwana Spika, watu wanasema ya kuwa corruption iko Kenya hii na corruption ipo, lakini ukiangalia mtu ambaye anajaribu kumaliza hii mambo ya corruption, mimi kama Omondi najua ni Daktari William Samoei Ruto. Na kwa nini nasema hivyo? Jambo la kwanza, Daktari William Samoei Ruto akienda pale kulaunch what we call the SGR, there are a number of people katika Kenya hii walienda radio station, walienda TV station. Moja alikuwa women rep wa Kirinyaga, Maina Njeri, akasema ya kuwa railway line ile inaenda Malaba haiendi kusaidia wananchi, inaenda kufanya wale ambao wanalipa tax waumie. Swali ni kuwa kwani wale ambao wanaishi Malaba, kwani wale ambao wanaishi Rift Valley, wale wanaishi Nyanza walipi ushuru Kenya hii? Number two, you saw another individual, a lawyer by profession, Ndegwa, saying for example ati Wakenya wanaenda kuumia kulipa tax kujenga reli kuenda Malaba. Ile reli ni ya Wakenya na Wakenya wote wanalipa tax. When the rail was coming from Mombasa, all Kenyans paid for the tax of the rail. Finally, Bwana Speaker, nimeona pale juu koti wakisema Edwin Sifuna kesi yake kama SG imeondolewa. Sifuna alikuwa anajua hii mambo, sababu before we go to courts of Kenya, katika chama kuna kitu ambayo inaitwa party tribunal. Kama uko na shida na chama, hapo ndipo mahali pa kwanza unafaa uende upeleke malalamishi. Ukiepusha hiyo uende kule juu, utarudishwa kule nyumbani. So I want to say here, ODM as a party, we are not going to leave Dr. William Samoei Ruto because people want to make us feel that we only need the deputy president position. The party Orange Democratic Movement, what we want is maendeleo, is service to the people, is equity, and like Dr. William Samoei Ruto is doing what we call equitable distribution of resources. Kenya hii saa hii construction site ni Kenya. Ukienda pande zote za Kenya, Daktari William Samoei Ruto anafanyia wananchi kazi. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Thank you very much.
Senator.
Asante sana.